Kisiasa labda, Lincoln.
Tuanze siasa.
Tuanzie siasa.
Siasa zimechacha.
Tuanzie siasa.
Siasa zimechacha mwaka huu wa 2019. Ni siasa ambazo zimechacha pande zote mbili, upande wa upinzani ama ule tunaofikiria ni upinzani na pia upande wa serikali. Kumekuwa na mikutano mingi sana, mikutano ambayo haihesabiki. Karibu kila wikendi tulikuwa na mikutano ya kisiasa. Ni mwaka huu wa 2019 ambapo tumemwona naibu wa rais kwa mfano kila wikendi akienda katika kanisa na kutoa pesa za mchango, akiandamana na wabunge almost every other weekend bila kufeli.
We.
Ni siasa, ni mwaka huu wa 2019 ambapo tumemwona Rais Uhuru Kenyatta akiwa mwenye hasira sana, hasira kwenye matukio mengi tu, na miongoni mwa matukio haya ni matukio ambayo tuliyaona katika uwanja wa Kasarani, ambapo mwezi wa 6 Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumza kwa lugha ya mama akisema kwamba mimi si kijana wa kuchezewa chezewa tu.
Matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩĩ kĩao.
Hawa wakora tumechagua kwa siasa, wasidhani mimi ni mvulana wao. Tumesikia.
Nĩ twaigua.
Na hawatanizuia barabarani ambayo nimejitengenezea na ninakotaka kupeleka watu. Umenisikia watu wetu?
Nĩ mwanjigua andũ aitũ?
Sio wao walionipa kura, mimi nilijitafutia kura mwenyewe. Ninyi ndio mliniweka niliko na nitasimama kwa msingi huo hadi nimalize kazi mlionipa. Mmesikia watu wetu? Huu uchafu uache kushinda ukinisumbua.
Gĩko gĩkĩ gĩtige gũtinda gĩkĩngia gũkũ makĩ.
Aha. Ni miongoni mwa matamshi yake Rais Uhuru Kenyatta ambayo mwaka huu wa 2019 ameonekana mwenye hasira sana, akifoka sana, na ni majuzi tu ambapo tumemwona akirejelea maneno kama yale akizungumza kule kwa kina FrancisGachuri kule Gatundu, akizungumza tu bado yaya haya kwamba asumbuliwa kisiasa.
Lakini wakati mwingine unajiambia kwamba mwiba wa kujidunga hawaambiwi pole. Manake rais anavyozidi kukasirika ndio anavyozidi kukasirishwa. You know what I mean? Yaani ushaiona kwa nyumba wakati mwingine kama wewe ni baba ama mama kelele, watoto wanakuja tu wanakuwa na immune. Wanajua tu nitaenda late, alafu mama ataongea so na nitaingia. You know, because nilikuwa naangalia tu katika muktadha huu. Kando na rais kuonyesha yenyewe nimekasirika na hawa watu, nimekasirika na wafisadi kwa mfano, nimekasirika na wale watu ambao kieleweke na tangatanga. What has he done to whip? Unajua kwa mfano ita nyumba. Mfano sasa kuna hali ya muhimuko hapa studio, mimi Melody na Mwala tuelewani. Probably kuna mkubwa atatuita tuambie, sikizeni mnapiga kelele sana hiyo studio na hivi ndio tunataka kipindi kiende, sio? Manake kuna lakini yeye kama Rais Uhuru, kiongozi wa Jubilee, you know? Manake kelele nyingi hasa imekuwa kwa nyumba yake. Sio ya sasa. Zamani ilikuwa ni kelele kutoka opposition. Hao ndio wanamkosesha usingizi. Sasa ni watoto wake wanamkosesha usingizi.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu first, kwa nini hii kelele haikuweko kati ya mwaka 2013 na 2017? Kwa sababu ulikuwa ni muhula wake wa kwanza. Lakini kila wakati ambapo unahudumu muhula wako wa pili na wa mwisho uongozini, kidogo hata watu wako na wale ambao lete ni viongozi katika eneo lako ambao walichaguliwa kutumia jina lako, sasa wanaanza kuona ni kama makali yako yameanza kuisha, muda wako unakamilika. Ile wanasema kwa kimombo lame duck, ni kama upo tu lakini haupo. Na tena wanaangalia unaelekea wapi, unaelekea mlangoni, sivyo? Na wao wanataka kusalia. Kwa hivyo lazima watafute mbinu za kusalia. Hamaki ya rais haijatokana na kitu kingine, inatokana na kile kinachoonekana kama ukaidi wa baadhi ya wabunge ambao walitumia jina lake kutafuta kura. Kwa sababu ukweli useme, wengi wa wabunge hasa kutoka eneo la Mlima Kenya walipokuwa wakitafuta kura, ukiangalia zile posta zao zilikuwa na picha yao na picha ya rais. Ushaona? Kwa hivyo ana ile feeling kwamba watu walitumia jina langu, walitumia chama changu kupata tiketi ya kuingia bunge, alafu sasa tena wamenitenga, wameniacha na wameanza kuandamana na naibu rais. Hapo ndo hamaki ya rais inatoka. Na ukiuliza Njogu, kwa sababu anaelewa lugha ya Kikuyu vizuri sana, ukisikiliza semi za rais lazima pia uangalie zinalenga wapi.
Nani?
The target hata kama ni hawa wabunge, anamwelekezea ujumbe naibu rais.
Lakini hawezi kumwambia moja kwa moja kwa sasa.
Lakini naibu wa rais hasikii Kikuyu. Si umwambie kwa Kiswahili.
My friend, my friend, unajua wewe Vini, wewe ni mwalimu wa drama saa zingine, sivyo? Unajua pia kuna ile symbolism, eh? Unaweza kusema kitu unamlenga Melody, lakini nakwambia wewe, nyinyi hii studio vile kwanza mnakuanga na nywele haijachanuliwa,
Nywele imepakwa rangi.
nywele imepakwa rangi, so already unaona ni nani namtarget. Simsemi moja kwa moja, kwa sababu ukisikia rais anasema nyinyi kazi yenu tu ni kupiga tu siasa na kusema ni nani atakuwa nini 2022 na mambo kama hayo. Of course discussion ambayo imekuwa na wabunge haswa kutoka eneo la Mlima Kenya wanapoandamana na naibu rais imekuwa ni gani? Sisi tutakuunga mkono 2022. Ahadi ilikuwa ni ya Uhuru 10, ya Ruto 10.
Naam.
Hapo ndo discussion ipo, na hamaki ya rais ni kwamba wanaona ni kama hawa watu wanamkaidi. Na by the way, tunapoingia 2020 hamaki sasa ndio itazidi zaidi, ndio itazidi hata zaidi.
Hata zaidi.
Atawapigia kelele sana wale wabunge, lakini kama ulivyosema, inafika mahali wanasema ah, so what? Unajua, na ikifika hapo watu wameshaanza kusema okay, acha basi tuone ile kitu tutafanya.
Na ukumbuke wakati huo huo rais ana legacy. Yeye anaangalia legacy ya kuacha.
Au
Anaangalia the four agendas ambazo inabidi asaidiwe na hawa ambao walichaguliwa pamoja ili waweze kufanikisha.
bila shaka na
Ipo, lakini Lincoln kidogo ujue pia katika hii legacy ni legacy yake ama ni legacy ya serikali. Kwanza lazima ieleweke. Kwa nini? Kwa sababu kati ya mwaka 2013 2017 Jubilee ilitupa manifesto kama taifa, wakumbuka? Manifesto ilikuwa nzuri sana kwenye kitabu. Sasa Big Four agenda ni legacy ya rais, ni legacy ya chama, ni legacy ya serikali. Na kuna pia manifesto, kwa sababu manifesto si ni kama mkataba, unatuambia wewe utatufanyia nini tukikuchagua. Kwa hivyo ana fulfill nini kwanza, legacy, ile Big Four agenda ama manifesto, ama zimeandamana kwa pamoja. Pia kumbuka kuna miradi mingine ambayo ilikuwa kwenye project za miaka mingi ijayo kama LAPSSET, kama Vision 2030. Kwa hivyo kuna malengo mengi, tatizo ni tunaanzia wapi, tuache wapi. La mwisho, angalia anapolenga rais na anapolenga naibu wake, kwa sababu naibu wake ana life after Uhuru, sivyo? Na Uhuru na yeye anaondoka. Kwa hivyo that's why unaona kuna huu mtafaruku, kwa sababu mmoja anaangalia mambo ya kujipanga 2022, mwingine anaangalia vile nitawacha legacy fulani. So ukiona ni kama hata ile bromance ya 2013 2017 imepunguka, utaelewa ni kwa nini.
Bila shaka kuna masuala mengine ambayo ni vyema tuyaangazie kwa sababu Francis anazungumzia kuhusiana na malengo ya Rais Uhuru Kenyatta na legacy na kadhalika. Mwaka huu wa 2019 tumeona siasa nyingi sana za tangatanga dhidi ya kieleweke. Tumeona wabunge ambao wanaegemea mirengo hii miwili na wakijiweka wazi kwamba sisi tuunga mkono mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta, wengine wakisema kwamba tuegemea upande wa naibu wa Rais William Ruto, na pia makundi ya kina mama Inua Mama na Embrace pia nayo yamekuwa na safari nyingi sana hapa nchini Kenya, mengine yakivurugwa, mikutano kama hii ikivurugwa. Kwa mfano kule Garissa tuliona ghasia kama hizi, mikutano ya tangatanga kwa mfano kule maeneo ya Mukurweini mwaka huu tumeona ikivurugwa na ghasia zikiripotiwa. Lakini kwa malengo ambayo Rais Uhuru Kenyatta angependa akumbukiwe, hizi agenda 4 2019 manufacturing kwa mfano, ni vyema tujiulize amefikia wapi mwaka huu wa 2019 katika hili suala la healthcare UHC, ambalo niliona hapo jana baraza la magavana likisema kwamba sawa, lingependa zile piloting counties, zile pilot counties ambazo zilikuwa zinafanywa hasa wangependa iwe ni nchi nzima. Mwaka huu wa 2019 tumeafikia wapi? Mwaka wa 2019 tunaweza sema kwamba angalau katika lengo la kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya ina chakula cha kutosha, food security, tumeafikia nini? Tuna chakula cha kutosha? Kuna Wakenya ambao wamekufa njaa mwaka huu, kuna Wakenya ambao hata tunapozungumza sasa hivi walala njaa. Na pia suala la nyumba, ni nyumba ngapi zimekamilika 2019 katika hii agenda ya housing ama ya ujenzi wa nyumba za kisasa kama ambavyo Rais Uhuru Kenyatta angependa angalau aweze kukumbukwa? Ni kwenye hotuba yake Jamhuri Day ambapo alizungumzia suala hili la nyumba na akasema kwamba ule mpango ambao ulikuwa awali kwamba wafanyakazi wote washurutishwe kukatwa kiasi fulani cha pesa. Sasa huu mpango utakuwa ni kwa hiari ya Mkenya mwenyewe, useme kwamba ningependa kukatwa kiasi fulani cha pesa angalau ndipo niweze kupata hizi nyumba. Ndio maana nasema Siasa zimekuwa nyingi ndiyo, lakini ni vyema tujiulize hizi ajenda zake Rais Uhuru Kenyatta kuelekea 2022 zinafikiwa ama haziafikiwi? Ni kelele tu ama kuna mambo yanafanyika kwa ground?
Na kuna kile ambacho pengine vile ambavyo umezungumzia ni kwamba tukiangalia sana safari hii ya kisiasa 2019, hasa pia vile vile tuliona uchaguzi wa Kibra ambao ulikuja ukaleta picha tofauti kabisa ya mwelekeo wa kisiasa na pia vile vile hali ilivyo, vuta ni kuvute baina ya deputy president, manake alionekana akienda Kibra campaign, na hiyo ilionekana ndio tukapata msemo bedroom ya baba. Na hilo pia limeweza, manake tuliona uchaguzi ambao kidogo ulileta mwemko sana, katika siasa zilikuwa zimetulia sana zile siasa za debe na nini, lakini uchaguzi wa Kibra mimi kwangu naona kwamba pia mwaka huu umekuja ukachemsha tena, ukaleta mwamko mpya na ukaleta sasa ndio naye BBI ikatokea. So ikawa kwamba sasa ni mazungumzo tu. Kwa hivi sasa sijui mwelekeo wa BBI, sijui tunakubali tunakataa, yani hata huyu mnyama anaitwa BBI kufikia saizi haeleweki.
Yaani tuseme 2019 pia imekuwa na siasa nyingi za marekebisho ya katiba, sio BBI peke yake. Kumbuka tumekuwa na punguza mzigo this year 2019. Ekuru Aukot ndiye aliingia wa kwanza na akawa na vikao vyake vingi tu hapa nchini Kenya. Mabunge ya kaunti akapata kujadiliana kuhusiana na mswada wake, na ni bunge la Uasin Gishu pekee na bunge la Turkana ambalo mabunge haya mawili peke yake out of the 47 haya tu peke yake ndio alisema ndio kwa punguza mzigo.